Right, habari yako mwana SNS, natumaini unaendelea vizuri kabisa na maisha yako yanakwenda vizuri sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurin, na hapa kama kawaida tunazungumzia mambo magumu kwa lugha nyepesi sana ili uweze kuelewa, especially kwenye taasisi ya ndoa. Tunapenda zaidi kuzungumza na kijana ambaye hajaingia kwenye ndoa. Niko na mgeni wa nguvu sana hapa siku ya leo, anaitwa Pastor Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Nimemfahamu huyu kwa sababu ana makongamano yake yanaitwa Relationship Clinic. Huko ndo nilimuona kwa sababu mimi nina jicho la kuona vitu vinavyohusu mahusiano na nafikiri na mimi Mungu ameniitia huko sasa.
Amen.
Kwa hiyo nimekuona kupitia huko nikavutiwa, lakini nikaja Mwalimu Kiara akaniambia hapana, lazima umlete Pastor Carlos, ana mengi sana ya kuzungumza na vijana. Kwa karibu sana Pastor Carlos, karibu kwenye kijiji cha wana SNS.
Amen. Asante sana.
Wana SNS watakusikiliza na watajifunza mengi naamini kutoka kwako.
Asante
Nimekutambulisha vile ambavyo nakufahamu kupitia mitandao ya kijamii.
Amen.
Lakini unaweza pia kujitambulisha vile ambavyo sasa unajifahamu na vitu vingine vingi ambavyo unavifanya.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai, na miaka 55. Nimewahi kuwa na mke, nina watoto watatu, Helen, Nicole na Joan. Ni mchungaji wa kanisa linaitwa Mana Tabernacle Bible Church. Tuko katikati ya mji Dar es Salaam, Kisutu, mtaa wa Kisutu. Lakini pia tunafanya makongamano mara mbili kwa mwaka. Kuna kongamano ambalo tunalifanya siku ya Muungano, linakuwa kongamano la mahusiano. Alafu kuna kongamano tunalifanya siku ya Uhuru, linakuwa ni kongamano la kusudi na hatima. Na tumekuwa tukifanya haya makongamano, nafikiri Disemba hii tunafanya kongamano letu la 6 ambayo itakuwa ni season 3. Tumeshafanya season 3 ya relationship, tunaenda kwenye season 3 ya masuala ya purpose na destiny.
Okay.
Na kimsingi wito ambao nao ndani ni kwa ajili ya vijana, ni kuwasaidia vijana ili waweze kutembea kwenye utimilifu wa lile ambalo walizaliwa kulifanya. Iwe ni kanisani, iwe ni kwenye ulimwengu wa secular, ndio ndicho ito kufanya. Na naamini
hata ulimwengu wa secular.
Yani sasa ulimwengu wa secular nikimaanisha kwamba sio wote tunahubiri, si ndio? Yani wale watu ambao wanafanya kazi huko mtaani, mimi nauita tu ulimwengu wa secular.
Okay, Nimeelewa.
yes. Na I believe kwamba watu wanaojitambua na wenye roho zilizo imara ni hazina kubwa sana kwa taifa lao.
Okay.
Na ninaamini kuimpact vijana ili basi miaka 40 50 down the road nchi yetu hiyo bora zaidi, kwa sababu ina nguvu kazi ya watu wanaojitambua, watu wanaojielewa.
Alright.
Kwa hiyo, in a nutshell, that's it.
Alright, sawa sawa. Haya. Haya, karibu sana Pastor.
Asante.
Na mimi nilisoma story yako ya ndoa Kwenye Instagram.
Ndio. Yes.
Na kipindi hicho hata sijaanza kufanya mavipindi haya. Sijaanza kabisa. Yaani hata sijawaza.
Okay, kumbe sio siku nyingi umeanza.
Hata.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nikaisoma ile story nikaisave kwenye Instagram, kuna save pale.
Yes.
Ndio maana nilivyokutafuta nikasema ngoja niitafute ile story niliyoisoma kwa sababu nilikuwa nimeisave for later. For later sikujua kama ni leo sasa.
Okay, okay.
Mimi nilisave ili nije niipitie baadaye tena, labda kuna cha kujifunza naweza nikapata zaidi na zaidi.
Amen, amen.
Yeah. Kwa hiyo sasa kwa changamoto uliyopitia kwenye ndoa.
Ndio.
Na hii title uliyobeba ya uchungaji.
Ndio.
Halo.
Sio poa.
Sio poa.
Sio poa.
Sio poa. Kwa hiyo tuanzie hapo.
Yeah.
Unajibebaje wewe na uchungaji wako ikiwa huna mke? Unawaambia waumini mimi sijaoa? Kwa hiyo mnikubali, au kuna unawaruhusu waongee tu chini chini? Yani wao wanavyotaka wao. Lakini ukweli unaojua wewe.
Yes.
Kwa how do you carry yourself as a pastor without a wife?
Ni changamoto, dada Irene, ni changamoto. There's a lot of stigma attached to being a pastor, alafu uliwahi kuoa, alafu sasa huna mke. Okay? Na kilichotokea kwenye ndoa yenu ni cha mazingira ambayo huwezi ukasema kwa uwazi.
Kwa sababu it's not only about you, it's about you, it's about your ex-wife and it's about your children.
Kuna watu wengi involved hapo.
Kwa yani huwezi tu kusema, yani kuna busara ambayo inakuongoza kwamba huwezi tu kusema, kwa sababu ukisema kama ilivyo, yani itakuwa italeta shida, italeta shida, italeta shida kwa aliyekuwa mke wangu, italeta shida kwa watoto, na sidhani nataka niwapitishe kwenye shida hiyo, ingawaje nayo katika kuwalinda wao wasipite kwenye hiyo shida, mimi ndo nimepita kwenye shida zaidi.
Italeta taharuki.
Yani watu wanasema chini kwa chini, wanazungumza stori za ajabu, they don't know the truth of what happened. Kwa hiyo wao wanasema wanachosema. Huduma yangu imeshambuliwa sana kwa sababu hiyo, imeshambuliwa sana. Yaani utakuta tu mtu anakuja kanisani, anafurahia ile huduma, anafurahia kitu ambacho Mungu amenipa, lakini baadaye akija kusikia kwamba huyu mtu hana mke, alikuwaga na mke akaachwa au akaacha au ndoa ikavunjika, wanasema wanachosema, unakuta tu basi anakosa amani, basi anaamua ku walk out, anaondoka. Na hata jana tu nimetoka kwenye maombi jioni na kulikuwa na message, kuna message kwenye simu nimeandikiwa na mmoja wa Wakristo pale, akasema kwamba kuna mtu nimewasiliana naye ambaye mume wake amemzuia asiendelee kuja hapo kanisani kwa sababu kanisa lina mchungaji asiye na mke. Umeona? Kwa hiyo sasa akaniambia kwamba naomba unieleze what happened, nini kilitokea, una mpango wa kuoa lini?
Kwa hiyo ni changamoto.
Akaanza kuniuliza maswali yale magumu. Nikamjibu nikasema kama inabidi nijieleze kwako ili uwe sehemu ya huduma ninayoifanya, nafikiri hiyo itakuwa sio sawa. Lakini vile vile kama hali yangu inakufanya uone kwamba huwezi kuja kwenye huduma, ni sawa, Mungu akubariki.
Kwa hiyo wanaume wanaogopa utawachukulia wake zao.
Na sio wanaume. Sasa kesi hiyo moja ambayo niliisikia ndio inani. Alafu vile vile unapata taarifa toka kwa watoto wangu katika imani ambayo niko nao hapo kanisani, ambao wakiwa wanazungumza na watumishi wengine huko wanasema pasta wako hawezi kutuambia kitu, ameachana na mkewe. Yaani iko kama kuachana na mke wako ni kama vile umefunga ndoa na shetani. Umeona? Kuachana katika ndoa sio jambo zuri. Mungu anachukia kuachana. Okay? Lakini unajua kuna uhalisia, kuna vitu vinatokea. Kuna vitu vinatokea. Mi kuna mtu mmoja siku moja alinishambulia, afu nikamjibu out of pain. Nikasema kwamba hivi mwanadamu ambaye amepungukiwa viungo kadhaa, je, ni less mwanadamu kuliko mwanadamu mwingine?
Hapana.
Akasema hapana, ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Nikasema basi naomba wewe unichukulie mimi kama mtu mwenye ulemavu katika ndoa. Sasa ulemavu katika ndoa usichinje maeneo mengine ya maisha yangu.
Kuonekana kwamba yana kasoro au
Kwa sababu yani ndoa yangu didn't work. Kwa hiyo it means that I cannot walk in my destiny. Siwezi kutembea kwenye hatima yangu. Unaona? Kwa sababu hatima yangu ilikuja kabla ya ndoa yangu. Okay? Mimi niliumbwa ili nitumikie kusudi fulani. Na mke wangu ni kitu cha ziada ambacho kilikuja katika maisha yangu kama msaidizi.
Msaidizi.
Okay?
Exactly.
Lakini sikuumbwa nioe, lakini imetokea nimeoa, afu ndoa yangu ikaishia hivyo ilivyoishia. Sasa ina maana kwamba yani watu wangefurahia zaidi kwamba ndoa imeharibika na yeye mwenyewe aharibikiwe. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nimejilinda, sikuharibikiwa. Nikaendelea kusimama kwenye kusudi la Mungu, lakini bado that is not enough. Lakini huo ndio uhalisia wa maisha. Yani huwezi ukabadilisha hilo.
Na hao ndio wanadamu.
And that's the stigma that I have to, ambayo inabidi nikabiliane nayo. Na ndio maana kwenye ile post nimezungumzia kuhusu neema, rehema na huruma za Mungu na msamaha wa Mungu. Unaona? Na katika kuharibika kwa ndoa yangu sitaki nimlaumu mke wangu, kwa sababu ukiona kwenye ndoa kitu kimebumbuluka, kuna usemi wa Kiingereza anasema it takes two to tango.
Yeah, exactly.
Yani kila upande kuna kitu ambacho kilifanyika au hakikufanyika kilichopelekea ndoa ikafikia hapo.
Matokeo yale.
Kwa hiyo uhalisia wa maisha ya Carlos ni kwamba hayuko kwenye ndoa. Yani ndoa, yani tuseme kwa Kiswahili rahisi, ndoa ilimshinda. Lakini sasa tuseme kwa mfano, ndoa ni eneo moja la maisha ya mtu, eh? Ndoa ni eneo moja la maisha ya mtu. Kwa mfano mimi nilipokuwa nasoma nili form 5 na form 6 nilifanya PCM, lakini huku chini nilipotoka nilisoma shule ya mchipuo wa biashara. Sikuwa mzuri sana kwenye masomo ya biashara na ya arts, lakini nilikuwa ni mzuri sana kwenye masomo ya sayansi.
Sasa mbona sihukumiwi form 5 na form 6 sikuweza kufanya masomo yote yale niliyoyashindwa, sihukumiwi kwayo? Mbona mfumo wa elimu uliendelea kunichukua kutegemeana na masomo ambayo nilifanya vizuri. Nikaingia chuo kikuu mwaka wa kwanza, uhandisi mwaka wa kwanza mnafanya discipline zote, alafu wanaangalia zile ambazo umefanya vizuri ndio wanakuchagulia kwamba utapita kwenye discipline gani. Mbona zile zilizoshindwa sikuchukuliwa vibaya? Mimi nilikuwa nacheza mpira wa vikapu, sikuwa nacheza mpira wa miguu. Mbona hamna mtu ananilaumu kwamba siwezi kucheza mpira wa miguu? Hii stigma ya kwamba mtu ndoa ikimshinda basi hafai inatoka wapi? Sababu we do fail.
Ndo tunyooshe kwanza hapo tuelewe. Tunatakiwa tuelewe kwamba ndoa is one aspect of life.
Yeah, it is one aspect of the life of a person. Ni aspect moja ya maisha ya mtu. Okay? Na anaweza akashindwa kwenye aspect hiyo, lakini kuna aspect zingine akawa yuko vizuri.
Akafanya vizuri.
Kwa nini maksi zangu za uhasibu ambazo ni 20 juu ya 100, na fizikia nimepata 90 juu ya 100, unasema na uhasibu na 20 juu ya 100? I don't think so it's fair. No, it's not fair.
Yeah, sio sawa. Yeah.
Mimi, kwa sababu mimi sifichi kwamba mimi ndoa ilinivunjikia, iliniharibikia, sifichi. Na watu wanapenda kusema kwamba wewe utatuambia nini kuhusu ndoa wakati ya kwako iliharibika. Unajua kwenye maisha tunajifunza kutoka watu wawili.
Wawili.
Wale waliofanikiwa watakuambia nini cha kufanya ili ufanikiwe. Wale ambao hawakufanikiwa watakuambia nini usifanye ili ufanikiwe.
Ili ufanikiwe.
Yeah, yani ina maana kwamba mimi nakuonyesha kwamba kuna shimo pale, kuna shimo pale, kuna kona sio nzuri pale ili usipate hilo tatizo tena. Unaona?
Sawa sawa. Kwa hiyo kuweka rekodi sawa. Wana SNS wanapendaga details.
Yes.
Watauliza kwa hiyo alioa lini, alikaa kwenye ndoa muda gani, na walikuja kuachana baada ya muda gani?
Yes.
Kwa kuweka rekodi sawa, utuambie sasa umekaa kwenye ndoa muda gani, na baada ya muda gani mambo yalienda vibaya, na wakati mambo yanaharibika, ulikuwa wewe unajisikiaje in that moment? Ulikuwa unajisikiaje kama mwanandoa?
Yes.
Na ukiwa naamini ulikuwa unajua pia wito wako.
Yeah.
Wakati haya yote yanaendelea, ulikuwa unajua wito wako. Kwa hiyo tuanze kuwawekea rekodi sawa wana SNS wenzangu. Msije mkanichamba kwenye comment. Pastor, ulioa kwa muda gani?
Ndoa nimekaa kwenye ndoa jumla ya miaka 18.
Ulikaa kwenye ndoa kwa muda gani? Ambayo hiyo pia sasa hivi ni changamoto.
93 mpaka 2011. Na katika hiyo miaka 18, 8 kati ya hiyo ilikuwa ni miaka ya ajabu, mbingu duniani.
Heaven on earth.
Yaani mimi nakumbuka tulikuwa, yani kuna watu wengi ambao walikuwa, kwa sababu mimi nilipookoka nilikaa miaka 2 alafu nikaanza moja kwa moja utumishi. Kwa hiyo kwenye utumishi wale vijana walikuwa wanatuona, walikuwa wanatamani ndoa kama ya kwetu. Tulikuwa tunapendana sana. Tulikuwa tunaambatana, tunafanya kila kitu pamoja. Tulikuwa tunafanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko karibu. In fact, wakati ndoa yetu inaanza, mimi ndio nilikuwa ni mzinguaji sana sana. Kwa sababu yani ni kitu ambacho mtoto wa kiume sikuandaliwa kwa ajili ya ndoa. Unaona? Na lakini ikapelekea kama ukija kwenye nani, mimi na karibu vitabu 5,000 kwenye library yangu na vinazidi kuongezeka. Na zaidi ya vitabu 100 vya ndoa. Na katika hivi vitabu vya 100, almost vitabu 80 nilivinunua wakati ule ndoa yangu ilipokuwa haiendi pale mwanzoni. Nikasema kwamba mimi sikupenda kukimbia na kumlaumu kwamba labda atakuwa ni mke wangu tu ni mgumu, kwa sababu nilikuwa namjua vizuri. She's a loving person, she's a special woman. Nikajua kwamba mimi kwenye hii ndoa ni mimi ndo nazingua. Yaani mimi sijui wajibu wangu, sijui jinsi ya kuhandle wanawake etc. Kwa sababu bahati mbaya Teresa, she was my first woman. Ndo mwanamke wangu wa kwanza. Ndo mwanamke wangu wa kwanza. Kwa hiyo ambaye nilikuwa na serious relationship naye. Kwa hiyo ina maana kwamba unapokuwa na mahusiano na mtu wa kwanza ujue kwa majanga atakuwa ni mengi. Lakini sasa mimi nikafanya jitihada, nikajua kwamba mambo hayaendi kwa sababu kuna kitu sijui. Yaani nilijua sijui. So I bought books. Nikaanza kusoma. Na vile vitabu nilikuwa nasoma nikikuta na eneo ambalo anawajibika yeye, wala mimi si nani kumwambia wewe soma, natafuta kwanza yale ya kwangu. Sababu nilijua nikimaliza ya kwangu nitamaliza nusu ya matatizo ya ndoa yangu. Unaona, nikayaona yale yote, nikajitahidi na nikashangaa nilipoanza kujipanga.
Yeye mwenyewe pia naye kwenye mambo yanayomhusu yeye akawa anajipanga tu taratibu. Aliyekuwa mke wangu sio msomaji wa vitabu namna hiyo. Unaona, mimi ni huo utamaduni wa kusoma vitabu tumetoka nao toka nyumbani, na ndio maana na library kubwa kiasi hicho. Na kama mwalimu wa neno, yani huwezi kufanya hii huduma kwa mafanikio kama wewe sio msomaji. Kwa hiyo nika punguza haya matatizo, yakaendelea kuwepo matatizo, lakini matatizo ya kawaida, sisi sio malaika.
Ndani ya miaka 10 sasa hii ya mwisho.
Ndani ya miaka, yani miaka miwili ya kwanza, mimi ndoa yangu ilianza kupitia moto.
Miwili.
Miwili ya kwanza, lakini ilikuwa ni moto kwa sababu ya immaturity yangu, moto kwa sababu ya kutokujua kwangu, kumhisendo kama mwanamke. Unajua unapokuwa hujui jinsi ya kuflow na mtoto wa kike, unaanza kumpenda mtoto wa kike kiume. Unaona, yani kuna namna ambayo mtoto wa kike inabidi awe handled.
Ndo.
Naifundisha sana kwenye semina zetu.
Vijana hapo ndo wanapenda sasa hayo mambo, wape hizo siri.
Umeona? Tutakuja tutazizungumzia kama muda tutaturuhusu, lakini vipindi si vipo. Hii hapa leo nataka tuzungumzie hii experience, hii experience tuizungumzie.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa baadaye likakaa sawa. Mimi nakumbuka tuliwahi kwenda kwenye semina moja ambayo ilifanywa na huduma moja ambayo inaongozwa na Godfrey Malasi. Sasa ilikuwa Diamond Jubilee. Na sisi tulikuwa tukitembea pamoja. Tunatembea yani tumeshikana, Mmevaa sio sare, yani sisi tulikuwa masela kweli kweli yani.
Na mmevaa sare nini?
Tulikuwa navaa sana nguo za mitumba, yani sisi majinzi nini nini hivyo. Lakini yani tulikuwa tunaonekana wote wagumu yani.
Okay.
Lakini tulikuwa tunapenda kutembea tumeshikana mkono, tumekumbatiana, hatujali tuko wapi. Tuko sijui tunaenda sokoni, tulikuwa tunaenda pamoja, jikoni tulikuwa tunapika kila kitu tulikuwa tunafanya pamoja, kila kitu tulikuwa tunafanya pamoja. Watu wakasema kwamba ndoa si ndio hii, na kwa kweli ile ndo ndoa sasa. Ile ndo ndoa. Ile ndo ndoa. Sasa what happened? Mwaka, yani kwa sababu hiyo 1993 mpaka 2011. 2011 ndo mabadiliko yakaanza kutokea makubwa sana. Nilisafiri kwenda kwenye mission ya kitume kwenda Bumbuli huko, nilikaa huko 21 days. Niliporudi nyumbani kwangu, nilijua kwamba mambo sio vile nimeacha. Mke wangu kabadilika. Kuna kitu hakijakaa sawa. Unaona? Na mimi sio kwamba nilikuwa ni mtu wa kusafiri namna hiyo. Nikisafiri kama ninajua nimesafiri kwa siku hizo, kwa sababu I'm a pastor, mimi sio an itinerant minister. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa niko nyumbani, na sikuwa nazembea kwenye ndoa yangu kwa sababu ya huduma. Huduma ilikuwa na nafasi yake, ndoa yangu ilikuwa na nafasi yake. Lakini sasa ndo mambo yakaenda mpaka 2011 ndo mke wangu akaondoka. Na ilikuwa very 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 traumatic.
Kwa hiyo sasa kwenye baada ya hapo hilo tukio ndo kutokea kwamba mwanamke akaondoka akakuacha. Na mli process talaka kama hizi
Mpaka leo hatuja process talaka, yani mpaka leo inasomeka separation.
Hii ni separation tu.
Ni separation mpaka leo.
How many years hapo zimepita?
This is 12 years now. Yani this May 21 tutakuwa tunatimiza 12 years.
Aha.
After the funny thing, when my wife left 2021 May, na 2011 May, nani tarehe 21. Like I think 2 months later nilikuwa nimeenda kwenye maombi ya wachungaji, DPC, alikuwa anaendeshwa na the then senior pastor hapo, alikuwa anaitwa Peter Makongoro. Alafu kuna mchungaji mmoja ambaye nani anaitwa Mchungaji Luvanda. Wakati naondoka akaniomba lift, akasema mchungaji, naomba lift, unarudi Tabata? Naomba lift mpaka pale Mwananchi. Ashuke, afu yeye alikuwa anakaa hapo Mwananchi, unaingia ndani. Kwa hiyo nikamchukua tukaenda, lakini nikasema pastor, ngoja nikupeleke mpaka nyumbani. Nikaenda mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, wakati anataka watoto wamekuja kumpokea, wakauliza chakula kimeiva, akasema pastor, naomba ushuke ule chakula nyumbani kwangu. Wakati huo hajui nini kimetokea. It took time kabla watu hawajajua nini kimetokea. Hata kanisani kwangu mpaka leo sijawahi kuambia what happened, what transpired, sijawaambia.
Kwamba ilikuwa hivi na hivi na
Nilitafuta tu watu wachache very mature, nafikiri walikuwa ni wawili tu ambao niliongea nao na nikaambia kwamba msizungumze na mtu, nikisikia huko nje ni nyinyi ndio mmesema na mtanitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona. Sasa nikala chakula, alafu yule pastor akasema, pastor, kabla hujaondoka naomba uombe. Nikaomba. Kumbe naye pastor alikuwa na challenge katika ndoa yake. Na ilikuwa ni mwaka wa 10 na Ameseparate na mke wake, sijui. Lakini nikiwa pale, the Spirit of God came upon me niombe kwa ajili ya uponyaji wa ile nyumba na ile ndoa. Lakini mimi kaa sijisikii kwamba naomba hivyo, ila mchungaji kaa anashangaa, huyu anajuaje? Unaona? Kwa hiyo nimeenda zangu, nimeondoka, nimeenda nyumbani. About 2 months later akaja akasema, "Pastor, nimekuja na ushuhuda." Akasema, "Ushuhuda gani?" Sema, "Nakumbuka siku ile ulipokuja nyumbani?" "Eh, nakumbuka." Akasema kwamba uliomba bwana pale kuhusu ndoa yangu kupona na mke wangu amerudi baada ya miaka sijui mingapi, sikumbuki ile figa aliyonipa, lakini ilikuwa ni miaka mingi, mke wake akarudi.
Ah, kumbe na yeye alikuwa mchungaji lakini Amepita kwenye challenge hiyo.
Alikuwa amepita kwenye hiyo challenge.
Kwa hiyo it happens.
It happens na ina affect watu, hii kitu sio, yani watu wasichukulie kirahisi. Swala la kuachana sio swala dogo, swala linaumiza, linawaumiza wahusika. Kama wana watoto, linaumiza watoto. Kama ni watu wenye responsible position kwenye jamii, linaiumiza jamii. Unaona? Sasa ndo naelewa kwa nini hata alilizungumza hata hili mchungaji Kiara, nani, Minister Kiara alipokuwa hapa, wazazi wetu ndo moja ya vitu ambavyo viliwafanya, pamoja na kwamba walikuwa na disagreements, walikuwa wanakaa pamoja. Kama kwa mfano mimi, wazazi wangu mimi, Ricky na Mary, katika kukua kwangu nikiwaangalia walikuwa na some major disagreements, lakini swala la kuachana lilikuwa hilo halipo.
Ni msamiati kwao.
Kuna separation ilishai kutokea kwa wazazi wangu kipindi ambacho tunahamia Dar es Salaam mwaka 85, tulikuwa tunakaa Chang'ombe. Yani my mother had it up to here, akaondoka. Lakini baadaye kukanani kuna mazingira alitokea ambaye alifanya tuunganike tena kama familia, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye nyumba Chang'ombe, nyumba ya waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu, kitu kama hicho, wakati baba amekuja kuwa nani, katibu mkuu wa baraza la michezo hapa, alafu ikabidi ile nyumba iachiwe, hatuna mahali pa kwenda. Kwa hiyo kuna familia moja ya mzee mmoja ya Kimasai hapa Dar es Salaam anaitwa mzee Ole Saivoye, na Wamasai ambao wanasikiza wanamjua huyo mzee, ni kiongozi wa Wamasai hapa Dar es Salaam. Tukaenda kukaa nyumbani kwake Oyster Bay, Karume Drive. Unaona?
Aliwabeba kumbe.
Alitupokea. Unajua zile nyumba zina seven swing nini. Unaona, kwa hiyo kuna tulikuwa sisi watoto nani, mimi na baba na wadogo zangu tulikuwa tunakaa kwenye chumba kimoja, alafu mama alikuwa anakaa kwenye chumba nafikiri kilikuwa kile cha kule cha huko kwenye guest wing huko nyuma. Sasa kwa sababu tumekuja pale, yule mzee akaforce akasema, "Mama, inabidi uje." Alafu toka pale ndo tukatoka pale ndo tukahamia kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunaishi Tabata. Kwa hiyo mimi ni experience hiyo hali ya separation kwa muda mfupi na niliona ilivyotuathiri hasa wadogo zangu. Sasa mimi kama kaka nililibeba lile, nililihandle vizuri. Nafikiri ndio maana ilinipa kidogo nguvu ya kuhandle hichi kilichonitokea. Lakini vile vile naye mke wangu hakukuwa na historia nzuri sana kule kwao pia. Lakini
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa imechangia.
Inaweza ikawa imechangia, lakini hatuwezi kulaumu. Yaani hata kama nini kilitokea kwa wazazi wetu au babu zetu, bado sisi we are responsible kuhakikisha mambo yanaenda sawa kwenye kwetu, especially when we are in Christ. Unaona, tunapokuwa katika Kristo tunakuwa tuna mtaji wa kushughulika na kile kinachofuatilia toka kizazi cha nyuma kuja kwetu. Kwa hiyo yani kuvunjika kwa ndoa yetu hatuwezi kulaumu kule tulikotoka. Ni sisi, both myself and my wife, tulikuwa irresponsible katika namna tulivyo handle issue iliyojitokeza ikapeleka break up. Na kama Musa alivyosema, Musa aliulizwa kwamba kama ni hivyo, mbona nani tuliruhusiwa kuandikia wake zetu nani hati ya talaka? Akasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Unaona, ugumu wa mioyo wa kuomba msamaha, ugumu wa moyo wa kutoa msamaha.
Hatari. Hatari sana. Kwa wewe Pastor, umeshatoa msamaha?
Mi mke wangu nilishamsamehe kwa sababu la sivyo hii kitu ingeniua, kwa sababu yule mama nilikuwa nampenda ajabu.
Wow.
Na hakuna mtu ambaye alikuwa anatujua wakati ule ambaye ana mashaka na hichi ninachosema kwamba nilikuwa nampenda na yeye pia alikuwa ananipenda. Kwa hiyo it was very traumatic, very traumatic.
Kwa hiyo tuongelee mchakato wa kupona.
Mchakato wa kupona.
Tuongelee mchakato wa kupona. Baada ya mambo kuwa kama hivyo, ni vitu gani ulifanya ukarudi sawa kuwa wewe tunayekuona leo?
Na huyu mnayemwona leo sio kwamba yuko sawa kama mnavyodhani, ni kwamba tu nani, maumivu yamepungua.
Lakini kwa mbali bado yapo.
Yapo. Unajua nani, trauma ya ndoa, mtu asikudanganye.
Especially aina ya ndoa ambayo mimi nilikuwa nayo na mke wangu. Yeah, trauma yake huwezi kupona kirahisi, na inawezekana itakuwa ni ulemavu wa kihisia na kisaikolojia ambao nitakuwa nao wakati wote, lakini neema ya Mungu ndio inatusaidia. Na nafikiri ndio maana unajua watu wanauliza kwamba pastor, kwa nini huoi tena?
Hata mimi nimekuuliza.
Sio kirahisi hivyo, sio kirahisi hivyo. Yaani kwanza ninahisi nitampa shida huyo mtoto wa watu sana, kwa sababu atakuwa anaolewa na mwanamume ambaye sio mzima. Mm-hmm. Kwa hiyo kwanza nimalizie ile ya yule mchungaji alipokuja nyumbani akanieleza ushuhuda wa ndoa yake. Sasa ananieleza ushuhuda wa ndoa yake huku mimi na break, kwa sababu it was just a few months ago, yani mimi nimepitia hii. Nikamwambia Luvanda, kwa nini unakuja kuniambia hili? Ndio nika break kwake nikamwambia. Sasa exactly 3 weeks baada ya kuondoka mke wangu, nilikuwa nimekaa siku moja chumbani chini, sitafakari kuhusu what had happened, na tafakari tu kuhusu maisha kwa ujumla. Umeona? Alafu kuna andiko moja sikumbuki ilikuwa wapi, ndiko nafikiri kwenye Isaya 51 kitu kama hicho, akasema kwamba badala ya mbigili itakuwa hivi. Hilo andiko linavyoenda, lakini mimi kitu ambacho nakikumbuka mpaka kesho, sema jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ni ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Sasa ile neno lile linidhibiti nisifanye maamuzi ya haraka kwenye eneo la kuoa. Na sijui yani bado swala la kuoa linakuja, lakini nali explain away kwa sababu ile trauma ya ndoa yangu ili threaten huduma yangu. Sio ili threaten, na naposema ina threaten huduma sizungumzii kanisa. I could lose the church, okay? And I could lose the physical ministry ambaye ilishajengeka mpaka ile ndoa ilipokuwa inavunjika. Lakini isinge bado nikawa na kile kitu nacho ndani. Okay? Nacho ndani, kwa hiyo ina maana kwamba nikirecover I can rebuild it. Yani ili threaten ndani huduma ambayo nilikuwa nimeibeba. Ili threaten kabisa. Niliona kabisa hii huduma yani ndio inachinjiwa hapa. Then nilikuwa naona. Okay? Kwa hiyo sasa kila napoanza kuoa nasema okay, if ilikuwa hivi na Teresa kwa kiwango kile ambacho tulikuwa tunapendana, na Teresa sio aina ile ya wanawake ambayo tunawaona leo hapa, kitu kidogo tu ana trip. Yani she was a very patient woman, she was a very strong woman inside. Alikuwa ni mwanamke anampenda sana Mungu, alikuwa ni mwanamke anapenda sana watu kanisani, anawapenda sana. But what happened? Huwezi kumlaumu yeye. Inawezekana kwamba angekuwa labda ni mke wa mtu mwingine na sio pastor kama Carlos, labda ingekuwa tofauti. Inawezekana alikuwa targeted yeye kama namna ya adui kunifikia mimi. Kwa hiyo baadaye nilipokuja kunani to get my sense, nikasema kwamba siwezi nikamlaumu huyu mama. How much has she endured kwa kuwa mke wa mtumishi na mtumishi wa aina ya Carlos? Unaona? Kwa hiyo sasa healing inaendelea
Bado mpaka leo.
Kwa sababu kumbuka ile post sio ya siku nyingi sana. Ile post umeiona kwenye nani eh?
Ya mwaka jana hapo mwishoni nafikiri.
Ili mwaka jana mwishoni eh? Yeah. Kwani huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5?
Huu mwezi wa 5.
Okay.
Yeah.
Sikumbuki vizuri ilikuwa ni ya wakati gani? Ilikuwa wakati gani? Lakini sio siku nyingi.
Sio siku nyingi.
Yaani ina maana kwamba pale ni for the first time napata ujasiri wa kusema.
Mbele ya
Yaani kusema wazi, kuiachilia iende kwenye jamii, wajue kwamba Pastor Carlos ni mtu wa namna gani. Huku nikiwa makini sana nasema nini. Kwa sababu ni mimi ndio nimeamua kusema, yeye mke wangu hajaamua kusema. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwenye hili unajua mke wangu alifanya hiki na hiki na hiki, mimi nikafanya hiki na hiki na hiki. Hiyo detail niliziondoa kwa sababu sikuconsult naye kabla ya kusema. Sikuconsult na watoto kabla ya kusema. Okay. Kwa hiyo nikaisema in a way kwamba watu wajue kwamba siko kwenye ndoa.
Ili waache maneno maneno ya chini chini.
Hawaachi, watu hawaachi. Watu wanapenda kuongea, watu wanapenda kuongea. Yaani ni kama umetupia nani fisi nyama hapo, mzoga. Wanapenda sana kuongelea. Unajua nani, kuna lile andiko anasema palipo na mzoga tai hukusanyika, ambaye kwa Kiingereza neno tai ni vultures. Sasa ile andiko linatumika sana kuelezea jinsi ambavyo huduma zinazokusanya watu wengi. Lile andiko halihusiani na huduma kukusanya watu wengi kwa sababu kile ule mzoga nani sasa, kama ina maana kwamba huo mzoga ni upi hapo ambao unakusanya watu.
Unaona? Wale ndege vultures, ina maana kwamba kunapokuwa na anything dead, kunapokuwa na issue, kunapokuwa na scandal, kunapokuwa na jambo kwa mtu aliyeokoka, especially ya pastor, afu pastor mwenyewe Carlos au watu wa kaliba yake, watu wanaongea mpaka leo wanaongea.
Kwani Carlos ana nini?
Nafasi ile ambayo Mungu amekupa. Unaona, eh? Nafasi ambayo Mungu amekupa. Alafu sasa nani ako kama mafanikio kadogo ambako nako kwenye huduma, hako watu wanakashambulia. Lakini mimi nikasema nipo katika ile post ni katika process ya mimi kupona. Katika process Yani kwamba sasa kwa sababu nani
Ni process bado. Mimi nilivyoona umetoka nje, umezungumza vile, nikajua healing imekuwa complete.
Healing haijawa complete kwa sababu kuna nani, kwa sababu nakumbuka wakati Yesu alipofufuka aliwatokea wanafunzi wake, lakini Tomaso hakuwepo. Alafu Tomaso akasema mpaka nione alafu mimi niguse. Unaona? Alafu Yesu akatokea akamwambia njoo. Akasema ingiza mkono wako, kwa sababu yani ile gash kwenye side yake ulikuwa unaweza kuingiza mkono. Aliingiza Tomaso mkono pale na Yesu hakucringe. Kwa ina maana kile kidonda kilipona. Unaona? Akaambia ingiza vidole vyako kwenye alama za msumari, akaingiza. Na Yesu hakucringe, na maana Yesu alikuwa amepona. Sasa unajua kwamba umepona completely kwa sababu hili jambo halisababishi outburst yote emotionally, haisababishi. Unaona? Na of course kitu kingine ambacho kinaonyesha umepona ni kwamba unapoanza sasa kuconsider kwamba okay, am I moving on au we are reconciling with her? Unaona? Ukishaanza kufanya maamuzi hapo ni moja ya ishara kwamba umepona. Sasa watu wa position yetu ndio huwezi kufanya maamuzi kirahisi hivyo. Yani you have to consider so much, una consider watu unaowaongoza etc etc etc. Basi yani unabaki tu kwenye njia panda.
Kwa kusema hayo manake bado healing inaendelea.
Yeah, healing inaendelea, lakini imeshafanyika kwa sehemu kubwa. Kwa sababu sasa yani hata kwenye kufundisha kwangu, kwenye kuhubiri kwangu naweza nikasema kwa uwazi. Nikasema status yangu kwa uwazi.
Ambao zamani ulikuwa
Siwezi. Hata kama ninge master the courage kusema, nitasema huko natoka machozi. Yeah.
Because you had not accepted it anyway.
Yeah.
All right.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ushauri wako kwa kijana anayetutazama. Ni vitu gani unadhani anapaswa avijue? Kabla labda let's say kabla ya kuingia kwenye ndoa, maana yani unajua vitu saa nyingine havina formula.
Yeah, that's true. Havina formula.
Havina formula.
Havina formula.
Lakini probably ni vitu gani ambavyo au labda niulize hivi. Wewe wakati mambo yanaanza kuharibika, na I am so sure uliona. Uliona. Kwa nini haukufanya jambo? Yaani kwa nini huwa hatui wepesi kuamini kile ambacho tunakiona na tunajua kwamba ni kweli?
Kwangu
Why does it take time?
Kwangu mimi nafikiri ni ule upendo ambao nilikuwa nampenda nao mke wangu, akawa anajua. Kwa hiyo kama kuna kitu nahisi nikimuuliza, kuna swali ambalo lilikuwa linanichinja, ina maana Carlos huniamini? Unaona? Na upendo na kuamini vinaenda pamoja. Huwezi ukamsema unampenda mtu afu umwamini. Huwezi kusema unamwamini mtu alafu umpendi. Vinaenda pamoja. Kwa hiyo sasa mimi nikaanza kuchukulia kwamba labda mimi ndo mwenye tatizo. Alafu nikasema kwamba maybe issues za ndoa yetu is not as serious as mimi nachukulia. Nafikiri mimi na blow up mno hizi issues. Unaona? Lakini sasa kuna ni vijana kwenye ndoa, moja ya vitu ambavyo sio markers nzuri. Okay? Tabia ya mwenzako ikianza kubadilika
na ukanotice.
Yani kama kwa mfano hobbies zikianza kubadilika, hakuwa na hobbies hizo, alafu ghafla zikabadilika, kuwa makini. Kuwa makini. Kwa sababu kuna mtu amesababisha hobbies zake zibadilike. Hiyo moja. Mbili, mlikuwa mko wawazi mmoja kwa mwingine, alafu mkaanza kuwa secretive.
Ghafla tu simu ina password.
Ghafla simu ina password. Ukishika simu ya mwenzio anapiga kelele, anasema unaingilia privacy yangu. Kwenye ndoa sisi ni one single entity, hakuna privacy.
Yaani wewe unamvuliaje mtu nguo alafu kuna vitu vingine unamficha? Yani, I mean, it doesn't make sense. Kwa hiyo ukiona hizo indicator, alafu ukianza kuona mke wako au ukaanza kumwona mme wako anaanza kubadilisha labda cologne anayotumia. Amekuwa akitumia cologne fulani kwa muda mrefu, akaibadilisha. Na ile cologne ile alikuwa anatumia muda mrefu, wewe ndio ulikuwa unaipenda.
Hiyo ni nini? Koloni.
Cologne ni kama nani ya aftershave, au tuseme perfume. Vinukio.
Ah, vinukio.
Akabadilisha namna ya kuvaa. Ni tofauti na unavyopenda wewe. Ina maana kwamba vile anavyovaa kuna mwingine anapenda. Both, pande zote mbili. Ukianza kuona kitandani mambo yamebadilika, kuna mtu wa tatu yupo.
Yupo.
Yaani hata kama una ignore, yupo. Yupo mtu wa tatu.
Yeah. Kuna namna, kuna touches zinapungua.
Ukianza kuona simu inapigwa alafu ili kuipokea inabidi aondoke hapo mlipo wawili.
Akaongelee.
Sio poa.
Halo, unaongea vitu vya ukweli lakini.
Ehe, unaona?
I say.
Kwa hiyo au unamkuta mtu yuko anachat alafu ukiingia anashtuka. Kwa nini anashtuka?
Kwa nini anashtuka?
Kuna kitu anafanya sio sawa.
Yeah.
Akianza kudanganya. Alikuwa na tabia kurudi mapema nyumbani, sasa anaanza kuchelewa. Anasingizia kazi. Mlikuwa communication kati ya watu wanaopendana iko level mnaijua. Ukianza kuona imeteremka, anaanza kuambia iko busy. No. When you love someone you're never busy. Yaani naweza nikawa niko kwenye board meeting nini, niko na simu navuta tu pembeni hivi.
Na chat.
Honey, I love you. Alafu narudisha.
Alafu unaendelea.
Upendo bana ni kitu kizuri. Ndio maana shetani anakishambulia sana. Yaani kama kuna kitu kinafanya maisha duniani yanakuwa love. Na love is not between perfect people. But love covers a multitude of sin and a multitude of wrongs.
Of sin.
Upendo hufunika wingi wa mabaya. Upendo hufunika dhambi. Upendo hauhesabu mabaya. Yaani upendo wenyewe, yani unamuona mtu, yani uko patient enough kusubiri abadilike. Na sio lazima abadilike unavyotaka wewe. Tunasema uko patient enough aendelee kukua katika eneo hilo. Na hata asipokuwa, so she is my girl, he is my man. Unaona? Lakini sasa ukianza kuona hizo dalili na zingine of course nyingi, mnafichana mambo ya hela.
Kwa sasa ukiona hizo dalili, how do you, unafanya nini in those moments? Kwa sababu
Fuatilia. Fuatilia kujua kama una moyo huo.
Ndio hilo swali.
Kama huo moyo huna, jua kwamba iko hivyo. Alafu tafuta namna ya busara kwanza kuongea taratibu na mwenzio. Ongea taratibu na mwenzio. Na kwenye na ndoa inavyotakiwa kuwa, ndoa inatakiwa kuwa kwa namna ambayo, na ndo kitu ambacho Mungu atusaidie sisi kina Carlos, kina Timothy, tuandae vijana huko wanakoelekea, kwa sababu kwa trend inavyoenda ina maana marriages are getting worse.
Yeah. Tuko pabaya.
So we have to do something about this. Marry someone that you can be open with hata unapokosea. Okay? Afu wewe
Yani ukizingua uwe wazi kwamba nimezingua.
yani unajua, yani mnapendana kwa kiwango ambacho unaweza kawa wazi na mwenzako, unamfuata unamwambia, "Hani, nimezingua."
Kusema kweli. Da, wewe.
Utaniambia vizuri. Sasa ile unajua moja ya vitu ambavyo sasa nani dada Irene, vitu ambavyo vinafanya haya hizi issues zinafika mpaka mahali zinakuwa so fatal ni kwamba unajua, yani hakuna mtu anayekosea ambaye hatamani kuweka mambo sawa akifikiria nikienda kumwambia mwenzangu, sababu the best person wa kwenda kuweka mambo sawa na ni mwenzio.
Inategemea hiyo.
Umeona eh? Sasa ile kutengeneza yale mazingira, yani sisi wazazi tutengeneze watoto kwa namna ambayo yani mwenzako anaweza kaja kukwambia kitu alafu kwa sababu mnapendana, tafuteni namna ya kuwork your way through this challenge. Me, I cannot believe kuna clip moja nimeiona Instagram like 2-3 days ago. Kuna binti mmoja ambaye baba yake alitembea na rafiki yake.
Yani mshua alitembea na rafiki wa mtoto.
Okay, yani mshua ametembea na rafiki wa mtoto wake. Unaona? Alafu sasa alipotembea na rafiki wa mtoto wake, yule mama mke wake na mshua wake yule binti alijua na bado hakumwacha yule mwanamume. Sasa kwenye hiyo clip hiyo mtoto anamtombokea, anamkasirikia mamake, akasema, "Mama, sikuelewi. This idiot amekuwa nani unfaithful kwako, afu bado uko naye." Yule mama very calmly akasema, Akasema ni ndio, niko naye kwa sababu nimeamua kuwa naye kwa sababu ya yale mambo mema mengi naye yajua kumhusu, na sio nimwache kwa hili kosa moja alilolifanya.
Aliyowahi kunitendea.
Sio kwamba ni rahisi binti yangu, lakini huo ndio uamuzi wangu.
Wow, perfect answer. Da, mambo ni magumu haya.
Kuna mchungaji ambaye mimi simjui. Huyo mchungaji nafahamu habari zake, simjui. Yuko Mwanza, nimeambiwa kwamba yuko Mwanza huyo pastor. Alikuwa na mke. Na huyo mke wake alikuwa anatoka sana nje ya ndoa yao. Mpaka wanakuja kumwambia pastor, mke wako yuko mahali fulani. Anaenda. Yaani kama hivyo unasoma episode ya kwenye Hosea. Ilikuwa vile kwa mke wake. Anaenda anamfuata mke wake, anamwambia mke wangu, kwani unafanya hivi? Anamchukua kutoka huko guest anarudi naye nyumbani.
Oh God.
Hivyo, anarudi hivyo hivyo mpaka kuna wakati mke wake akaondoka. Akakaa several years, afu baadaye ile ndoa ikapona. Yaani wachungaji wa eneo lake, wa kanda yake, watu wanaooa ndo first time wanataka wafungishwe na yule.
Kwa sababu ameona struggle.
Kwa mahali walipopita, wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wakatoka, wakawa pamoja.
Okay.
Na mimi nakumbuka kuna mtu aliniambia kabisa very muda mfupi tu baada ya bidi kutokea, akaambia Carlos, oa na usichukue muda mrefu kabla hujaoa. Nikajua hapana, kwanza haiwezekani nioe katika hali inayosikia ndani, nitaumiza, nimeumia, aliyeumia ataumiza mtu, nitamtesa mtu wa watu. Alafu mimi kitu ambacho nakiangalia sana katika maisha yangu, I'm not perfect, lakini nauliza kwamba kwenye hili mapenzi ya Mungu ni yapi, na kwenye hili Mungu yuko kama kanyamaza kimya.
Kimya.
Unaona? Watu ambao mimi na waheshimu na wachukulia kama baba zangu katika imani, Apostle Maboya, Christopher Mwakasege, sijawahi kukaa nao na kuwaambia mpaka leo. Kaa nao hivi chini kaambia. Kuna babangu mmoja katika imani ambaye ndo alinilea hatua za kwanza kuokoka kwangu, Venon Fernandez. Huyo aliniuliza siku moja, nikasema kwamba siwezi kusema kwa uwazi sana, lakini ndicho kilichotokea. Unaona, kwa hiyo
Haya mambo ni magumu, Pastor.
sio marahisi. Yaani mtu akikwambia ni marahisi, ni kwamba anayafanya tu marahisi. Ni katika ule uchizi unaokupata kwa baada ya kuumia ndio unachukulia kiuwepesi.
Kwa hiyo Pastor Carlos, mimi nina swali hapo.
Yes.
Kwa mimi ninavyojijua. Mimi hapa mume wangu akizingua alafu akaja yani akaniambia ukweli. Ya, lazima lakini nitafanya fujo kidogo.
Yeah.
Nitafanya fujo na nini. Kwa sasa kama unamjua mwenza wako ambaye unajua ukimwambia, kwa sababu sisi wanawake tukijua jambo saa nyingine inaweza ikawa ndo mwanzo wa mateso yako. Kwa sababu sisi sio wepesi wa kusahau, sijui kusahau. Yani sisi tunapenda kurudia rudia.
Yeah, that's true.
Ndo maana tunadanganywa sana.
Na watoto wote wa kiume ambao wamelelewa sana na mama zao wanabeba ile aina hiyo ya tabia.
Yani ndo maana sasa kukwepa hiyo, wanaume wanaamuaga tu aseme uongo ambao utakuweka at peace, maisha yaendelee.
Lakini hayakuweki at peace, dada yangu.
Aya, exactly.
Ukishazingua, peace inakuja kwa kusema, kwa kukiri. Ila sasa namna ambavyo yani mazingira ya kukiri yanahitaji strength ya ndani ambayo
Ni ajabu sana.
inabidi iwe imetengenezwa.
Ambayo ndo maana sio kila mtu anaweza ise. Actually ukitafuta hata watu 10 mmoja labda mmoja
Yani ni issue. Yani sio rahisi kama tunavyosema, lakini yani ndivyo inavyotakiwa kuwa.
ni issue. Lakini kumbe the solution iko hapo.
Yeah. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona, kwa sababu kunapotokea kosa kunatokea na maumivu.
Yeah, tena
Na maumivu ya kwenye ndoa kwa sababu yoyote ile. Okay, main causes za ndoa kuvunjika, moja, kuna hilo swala la unfaithfulness. Na hatuzungumzia unfaithfulness nani ya infidelity peke yake. Yaani ukishakuwa na unfaithfulness kwa rangi yoyote, uongo wowote, inaathiri ndoa vibaya sana. Umeshanielewa? Lakini vile vile nani abuse kwenye ndoa. Unajua pamoja na kwamba kwenye Biblia haijaandikwa kwamba mtu anaweza akamwacha mke wake au mume wake kwa sababu ya abuse, Lakini abuse huwezi, yani huwezi kumwambia mtu vumilia tu unapigwa, vumilia tu sijui unasemeshwa maneno ya hovyo mpaka yani ile self worth yako inaondoka. No, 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 no. Yani marriage inatakiwa kuwa tu
Na I was about to ask Pastor kwamba ni wakati gani, kwa sababu kwa mfano kwa aina ya ndoa ambavyo ya kwako ambavyo ilivunjika ni vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo, nje ya uwezo. Lakini sasa kuna ile mtu yani anaona vitu vinaenda especially kwenye abuse, unamshauri nini? Au labda waumini wako wa aina hiyo akija mtu anapigwa au saa nyingine upigwi, lakini tocha ya saikolojia huyu mtu anayopitia ni mbaya, ni mbaya, yani akiamka maneno, akirudi maneno, yani kiasi kwamba huyu mtu hata akikaa mwenyewe hivi hayuko sawa. Kwa mtu kama huyu akija anakuomba ushauri kwamba na mume yuko very abusive na au na mke, kwa sababu wanawake they also do that, na mke ambaye yuko very abusive, wewe utamwambia nini?
Mi nafikiri moja ya vitu ambavyo vimefanya kanisa limekuwa na msimamo mkali sana katika eneo hili ni kuto kumwelewa mwanadamu ameumbwaje. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Okay? Na saa zingine mtu anaona, anaangalia kuna physical harm gani imekutokea katika mazingira ulionayo, haoni. Kwa hiyo anasema "Ah, kama hakutoi damu, hakuvunji mahali, endelea kuvumilia." Lakini kama ambavyo mwili unavunjika, nafsi nayo inavunjika, roho naye inavunjika.
Nafsi,
Unaona? Na in fact mtu ni roho na ile nafsi, yule mtu wa ndani ndio mtu mwenyewe. Okay? Yani tunafanya tunachoweza kufanya kwa sababu ya kule ndani tulivyo. Mimi nafahamu nilivyopita kwenye trauma, niliyopita kwenye ndoa ya kwangu. Kwanza iliathiri huduma yangu moja kwa moja. It took very long kabla huduma yangu haijaweza kuinuka tena. Na sio kwamba sikutaka iinuke, lakini yule mtu ambaye angetumika na Mungu ili huduma yake ianze kuchanua alikuwa amekuwa traumatized kupita kawaida.
Pondeka.
Okay? Kwa hiyo kwa Mungu haikuwa muhimu kwa Mungu kufanya huduma yangu ikue kama kuniponya na kunifanya niwe whole tena. Okay? Kwa hiyo yani abuse, yani mtu anapokuwa na suffer continuous abuse, mimi ninashauri toka. Hiyo, yani una thamani kuliko kuendelea kuwa abused hivyo. Mimi na mwanangu mmoja nisingependa kumtaja jina, ambaye mke wake alikuwa yuko very abusive, very abusive, anamfuatilia wakiwa wanaendesha wako ni gari, akipita mwanamke hivi, hata mme wake angalie kioo, anasema ona sasa unaangalia matako hayo anayepita kwenye kioo. Yani alikuwa ni wa hivyo, anamfuatilia, anamwekea wapelelezi, akirudi sijui anamchunguza, anasema hii chupi kwa nini umeichafua, ulikuwa unamwangalia nani? Yani mwanamke wa hivyo, eh?
Yesu.
Yani ilikuwa yani it was hell, yani ilikuwa ni hell kwa yule kijana.
Eh?
Yule kijana mwisho wa siku aliamua kuacha, alimwacha mke wake, alimwacha akaenda akamdivorce na ameoa tena. Unamzuiaje mtu kufanya maamuzi ya namna hiyo? Kwa sababu mwisho wa siku maamuzi ni ya mtu. Unaona? Kwa hiyo ndoa, na sisemi kwamba ni upande wa wanawake tu, kwako wanaume wako very abusive.
Yes.
Hampigi mke wake, lakini anamdharau, anavyomsemesha, anavyokuwa na affairs na wanawake wengine huko.
Lakini
I say.
Au akiwa mbele za watu yani, say, inakuwa
Yani kwa hiyo hiyo nayo ni kitu ambacho kwa kweli nani kanisa tutafute namna hii, yani inakuwaje? Unaona? Kwa sababu
Kwa sababu msimamo wa kanisa ni ndoa haitakiwi kuvunjika either way.
yes, ndoa haitakiwi kuvunjika. Yani kibiblia inaonekana wazi sababu ya kuvunja ndoa ni moja tu, mmekamatana ugoni basi.
Ndio maana kuna wengine wanafia humo humo.
Ndio hiyo sababu ya pekee kwenye Biblia ambayo iko wazi inaonekana ya kuvunja ndoa. Lakini vile vile nani, Mungu alikuwa shahidi kwenye Malaki, ni shahidi kinyume na mwanamume kwa sababu amemtendea hiana mke wa ujana wake. Na kati ya mambo ya hiana ambayo unamtendea mtu ni kumabuse physically. Yani kuna wanaume wanapiga hizi na kuna wanawake wanapiga waume zao. Yani mmefikaje watu mlipelekana, mnapendana, mkaoana, till death do you part, mnafikaje hatua hiyo?
Na kuna swali lilikuja DM, nilishtuka kidogo. Ni binti aliuliza, dada, ehe, mimi bwana, naomba uniulizie kwa wageni wako, ni kwa nini wanaume siku hizi wengi wanaomba mapenzi kinyume na maumbile?
Pornography. Wanachokiangalia.
What you look at you become. Moja hiyo. Mbili, moja ya mbinu ya wanawake kuiba waume za watu ni hiyo. Yes, moja ya mbinu wanayotumia huko pembeni kuchukua waume za watu, wanawapa kinyume na maumbile, alafu mwanamume akirudi ndani ya ndoa yake anataka kinyume cha maumbile. Lakini chanzo hasa ni kwenye moja pornography, lakini chanzo kingine walipokuwa wanakuwa nyumbani, inawezekana hawa watoto wa kiume walikuwa wanakuwa abused na wajomba na ndugu ambao walikuwa wanakaa pale ndani, na kwa sababu hiki ni kitu ambacho hakizungumzwi.
Hakizungumzwi hiki.
Unajua sisi wa Afrika tunaishi extended family. Kwa hiyo sasa alipolawitiwa akiwa hapo nyumbani na ndugu zake, ile spirit ikatransfer. Sasa yule inawezekana yule mwanamume anashindwa kufikiria kwamba mimi naendaje kulala na mwanamume mwenzangu. Kwa hiyo sasa anatafuta kulala na mwanamke kinyume cha maumbile.
Na mwanamke.
Kwa hiyo kuna multiple reasons. Kuna hiyo kuangalia picha chafu za ngono, hamna kitu, zile picha chafu za ngono zinaenda zinajibandika. Yaani unaona kama hii picha umeweka ukutani, zinaenda kujibandika ni ukuta wa nafsi yako. Alafu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake. Yaani ina maana kwamba zile picha unaziona nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo.
Na kwa sababu unaangalia hizo picha za ngono za watu nani hizo pornography za watu wanaingiliana kinyume cha maumbile, ile spirit inakuhamia.
Kwa hiyo hapo binti ni kujitambua, si ndio?
Binti hapo ni kujitambua. Lakini sasa wengine wanabakwa na mume zao.
Hatari.
Wanabakwa na mume zao. Na hiyo sasa swala la kwamba huko mtaani wamejua kwamba namna ya kumpata mwanamume ni kwa njia hii. Unaona, afu lakini vile vile kuna hiyo trauma alionayo toka utotoni.
Toka utotoni.
Yeah. Kwa sababu ameuliza swali zuri, la kwa nini wanaume
Yaani haelewi kwa nini. Ina maana ameshakaa na rafiki zake kadhaa, wanajikuta wote wana changamoto hiyo hiyo.
Na hiyo changamoto ya kuingiliana kinyume na maumbile sio changamoto tu ya wanaume kutaka kuwaingilia wake zao kinyume cha maumbile. Wako wanawake ambao hawajisikii kufika kwenye kilele cha tendo la ndoa mpaka aingiliwe kinyume na maumbile na mume wake, na yeye ndo anamwomba mume wake amfanye hivyo. Na kama akiintroduce afu mume wake akiwa mkali, sio kwamba ni kwamba kweli litaisha pale ndani, lakini yule mwanamke kuna mahali ataenda aingiliwe kinyume cha maumbile na anafika kileleni. Huo ndio uhalisia wa mambo yalivyoharibika. Tukiachilia mbali ushoga na usagaji, acha hiyo, hata hatutaki kuizungumzia. Sisi tunazungumzia in the context of a heterosexual sexual marriage. Iko hivyo.
Kwa pastor hapo inakuwaje?
Ndo kupona sasa, yani inahitajika ukombozi. Yani hapo ndo kazi ya msalaba inahitajika ifanyike. Kwa sababu ukiangalia nafikiri kwenye kitabu kile cha Wakorinto, Paulo anawaambia Wakorinto kwamba baadhi yenu mlikuwa hivyo, lakini mmekombolewa na damu ya Yesu. Anawaambia.
Kwa hiyo tunahitaji ukombozi wa kiroho au kifikra.
Yani tunahitaji msaada wa kiroho. Kwanza kifikra ni kwa sababu ya namna unavyofikiri, lakini kuna chains, kuna minyororo ya kiroho ambayo lazima ikatwe. Lazima ikatwe.